Magereza. Na tunayo habari njema ya kwamba Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amewekeza kwenye kilimo, ametenga zaidi ya bilioni 9 kwa ajili ya kuweka miundombinu ya umwagiliaji katika eneo hili la Tanganyika, eneo hili la Kalila kwenye eneo la magereza. Lakini manufaa ya mradi huu yatakwenda kwenye jeshi la magereza ambao wana takriban ekari 500, lakini yatakwenda kwa wananchi wanaozunguka maeneo haya, wakiwemo wananchi wa Ikaka, wakiwemo wananchi wa maeneo ya Mwamkuru, wakiwepo maeneo ya Kawanzige na maeneo mengine ambayo yanapakana na eneo hili, nayo yatanufaika na mradi huu ambao kufikia Juni takriban bilioni 2.5 zitakuwa zimeshatumia kwa ajili ya kazi hii. Na tunao uhakika kwamba kazi hii itakwenda kuanza mwanzoni mwa mwezi wa 4 kuelekea katikati ya mwezi wa 4, shughuli zitakuwa zimeshaanza. Sasa hivi Wizara ya Mambo ya Ndani, Makao Makuu ya Jeshi la Magereza wanaendelea na uratibu na kufanya kazi hii ifanyike. Sasa nini maana ya kilimo ambacho chenye tija? Ni uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais ameufanya. Na sisi tunaendelea kutoa wito kwa wananchi walioko maeneo mbalimbali ya wilaya yetu ya Tanganyika, lakini na maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Katavi na nje ya mkoa wa Katavi, wapate nafasi ya kuja kujifunza kilimo katika maeneo yetu. Nafahamu kwamba watazalisha vya kutosha, tutakuwa na chakula cha kutosha cha wananchi kutumia mahitaji yao, lakini tutakuwa na chakula cha kutosha kwa ajili ya wanafunzi kula shuleni, kwa sababu tunahitaji wanafunzi wetu wawe na lishe. Na katika hilo tunarudi kushukuru na kupongeza serikali ya awamu ya 6 chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka nguvu katika kilimo, na tunampongeza pia Mheshimiwa Waziri Bashe na wasaidizi wake wote kwa sababu wametuonyesha njia na sisi tuko tunafuata katika ufanisi ulio ubora. Tuwashukuru sana, lakini wananchi waendelee kulima. Tumeona hatua za mwisho mwisho wananchi wameshaanza kuvuna mahindi, wayatunze vizuri. Lakini pia tumeona kwenye mazao ya mpunga wananchi wako wanafanya palizi, wanapalilia, wapalilie watunze mazao yao, lakini Daiko yuko hapa ataendelea kutoa ushauri na mbinu za kitaalamu kuhakikisha kwamba tunapata uzalishaji ambao uko na tija. Lakini katika eneo hili pia tuna
Lililopo wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi. Kimsingi hapa tunajihusisha shughuli za kilimo. Kwa sasa tumekwisha lima ekari 150 za zao la mpunga. Tupo katika hatua ya palizi, mpunga unaendelea vizuri na tunatarajia kuvuna gunia 1700 mpaka gunia 2000 ambao ni tani 2. Lakini pia serikali inaendelea kutusaidia. Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ametutengea kiasi cha shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kujenga miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji ekari 500. Mpaka kufika mwezi Aprili mwaka huu tukawa tumeshaingiziwa milioni 800 kwa ajili ya kuanza kujenga tenki la kuhifadhia maji. Lakini package ya awali ni bilioni 2.5, mradi mzima ni bilioni 9. Kuendelea pia kutupa ushirikiano mkubwa kwa kuwasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kuhakikisha kwamba gereza hili linajikita zaidi katika kilimo. Na mradi huu wa umwagiliaji utawasaidia pia vijiji jirani, wananchi wanaotuzunguka. Kuna kijiji cha Ikaka, Kawanzige, Sijonga na Mbogwe. Tutakuwa tunawapatia maji nao kipindi cha kilimo watakuwa wanapata kutokana na hiyo skimu ya umwagiliaji. Lengo ni kujitosheleza kwa chakula. Na kimsingi magereza sasa hivi tuna jukumu kubwa la kujitosheleza kwa chakula kwa sababu tunatakiwa kujilisha kwa chakula. Kwa hiyo tunatumia nguvu kazi ya wafungwa na zana za matrekta tulizonazo kuhakikisha kilimo kinaendelea.
Tumepata fursa ya kutembelea wakulima ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kilimo. Tulianza kwenye mkulima ambaye analima zao la mahindi, pamba, karanga pamoja na alizeti. Sisi kama wataalamu tunashukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fursa ya wakulima kupata pembejeo za ruzuku. Kama tulivyoona, wakulima wetu wanazalisha kwa kuzingatia zile kanuni bora za kilimo. Kanuni mojawapo ikiwa ni matumizi sahihi ya pembejeo. Pembejeo mojawapo ikiwa kwamba ni mbolea pamoja na mbegu.
Maji yanakuwa yanaleta shida. Kwa hiyo mradi huu tunatarajia ukija, kwa kweli wananchi wa kijiji cha Ikaka na majirani wenzetu watu wa wakulima wa Ilebula, Kawanzige vilevile watanufaika na kilimo.